Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu, leo tunaendeleza darsa letu pale ambapo tuliishia katika darsa la awali. Sasa huu ni mwendelezo wa darsa letu la nyuma. Kwa hiyo mlifuatilie darsa hili ili tupate mafunzo. Kama mmejifunza katika awali katika somo la nyuma, basi mwendelezo huu utakupa ufafanuzi zaidi juu ya upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea katika Isaya sura 45 aya ya 5. Mungu anasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Mungu anasema yeye zaidi yake hapana Mungu mwingine, na pia siku hiyo atakufunga mshipi ikiwa wewe utakufa bila kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msiba mkubwa ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu. Mtu akifa bado hajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajajua upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajakiri kuwa Mungu ni mmoja katika kifua chake. Huu ni msiba mkubwa. Mungu anasema atamfunga mshipi siku hiyo ya hukumu ambayo Mwenyezi Mungu anaijua ni siku kubwa sana, siku tukufu, siku ya Kiyama ambayo tutahukumiwa sote kwa yale ambayo tuliyokuja kuyafanya. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema pia katika Zaburi, katika hiyo hiyo Isaya, katika Isaya hiyo hiyo Mungu anaendelea kusema, anaendelea kutufahamisha Mwenyezi Mungu juu ya utukufu wake. Sasa anasema katika Isaya sura 46 aya 5, Isaya 46 aya 5, Mungu anasema mtanifananisha na nani? Mtanifananisha na nani? Na kunilinganisha naye na kunisawazisha naye ili tuwe sawa sawa? Mungu anawauliza sasa wale ambao wanaoabudu viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Anawaulizeni, anasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Katika Qur'ani anasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtanifananisha na nani na kunilinganisha naye na kunisawazisha naye ili tuwe sawa sawa? Mungu anaweka question mark, anawauliza ili mpate kutafakari katika vichwa vyenu kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu anatuuliza maneno ya namna hii. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu husema hayo, anamaliza Mwenyezi Mungu katika Isaya sura 43 aya 10 hadi 11. Isaya 43 aya 10 hadi 11. Mwenyezi Mungu anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awa yeyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mungu anasema, ninyi ni mashahidi zangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemteua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu mimi hakuumbwa Mungu awe yeyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mungu wangapi? Mmoja. Sasa haya maneno Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Biblia. Labda watu wengine watasema hiyo ni Taurati na hiyo ni Zaburi. Sasa tunaondoka katika Taurati na Zaburi, tunaingia katika Injili, kitabu ambacho alichopewa Nabii Isa Bwana Yesu.
Je, Nabii Isa Bwana Yesu, na wewe ulipewa tofauti na mitume hawa? Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura ya 4 aya 8. Mathayo sura ya 4 aya 8 katika Biblia. Wale ambao mnazo Biblia zenu hapo karibu, mnaweza mkafunua kufuatilia somo hili. Mathayo sura ya 4 aya 8 hadi 11. Anasema katika aya hiyo, anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zake zote, milki za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ibilisi anamwambia Bwana Yesu. Aya hii ina mazingatio pia. Aya hii ina mazingatio makubwa sana. Ibilisi anamchukua Bwana Yesu akampeleka katika kilima kirefu mno, alafu akamwonyesha milki katika dunia, akamwonyesha vitu vyote katika dunia. Yaani mfano upande katika mlima wa Kilimanjaro, sasa pale juu pale utaona mambo mengi katika dunia. Ndio Ibilisi alipomchukua Nabii Isa Bwana Yesu kumpeleka kumwonyesha fahari ile ya dunia. Kisha Ibilisi akamwambia, anamwambia Bwana Yesu. Hapa inaonyesha kabisa kwamba Bwana Yesu, ndugu zangu, hawezi kuwa Mungu, kwa sababu hakuna Mungu anaweza kuchukuliwa na Ibilisi akapandishwa kilima alafu akaanza kuambiwa kwamba haya niliyokuonyesha haya mimi nitakupa wewe, kama utajitupa hapa mimi nitakupa wewe. Andiko hili linasema hivi: yule Ibilisi alipompandisha na kumwonyesha fahari zile, akamwambia, haya yote nitakupa, anguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, umwabudu yeye peke yake. Ibilisi aliposikia hivyo, anaendelea anasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia Nabii Isa Bwana Yesu. Baada ya Ibilisi kuona Nabii Isa ana kalma tauhidi katika kifua chake, anamwamini Mwenyezi Mungu mmoja wala hakuna mwingine, basi yule Ibilisi akamkimbia, akaondoka, akamwacha. Kisha malaika wakaja wakatumika pamoja na Nabii Isa. Hii ni kauli ya Biblia. Anaendelea Nabii Isa kutufahamisha katika Luka sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8. Luka sura ya 4 aya 6 hadi ya 8. Aya hiyo anasema hivi: Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari zote, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, yeye peke yake, aliyewapekea na mshirika. Biblia hapa inaendelea kutufahamisha namna upweke wa Mwenyezi Mungu ulivyo, na inatuondoa mashaka na inawaondoa mashaka wale ambao wanamwamini Bwana Yesu kuwa ni Mungu. Kitabu Biblia hii katika maandiko haya, katika Injili ya Bwana Yesu ndani ya Mathayo sura ya 4, sura ya 4 aya 6 hadi 8, Ibilisi tena anamjaribu Nabii Isa. Anamwambia maneno haya, nitayatolea tafsiri kidogo. Ibilisi anamwambia Nabii Isa, nitakupa wewe enzi hii. Yani Ibilisi anasema huu ulimwengu mzima wote miliki yake anayo yeye. Kwa hiyo anataka sasa amjaribu Nabii Isa, ampe enzi yote ya dunia na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, yani Ibilisi iko mikononi mwake. Anamwambia Nabii Isa Bwana Yesu. Sasa hapa mabwana, wale ambao hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajaamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya yanatosha kuwa mafundisho kwetu kwamba Nabii Isa Bwana Yesu kama angekuwa ni Mungu hawezi kuja sheitani Ibilisi lanatullahi alaiha akamwambia Bwana mtume wa Mwenyezi Mungu, anamwambia Mungu sasa Bwana Yesu kama mnavyoitakidi, amwambie Mungu nitakuonyesha fahari zote za ulimwengu, na wakati huyo Mungu ndo aliyeumba. Aanze kumuonyesha fahari zote za ulimwengu, na akamwambia kama utanitii mimi basi nitakupa. Huyo ni Mungu kweli? Ibilisi anamwambia Mungu kama mnavyoitakidi baadhi ya watu. Sasa andiko linaendelea. Yule bwana Ibilisi anasema, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Huwa nagawa mimi katika baadhi ya mambo ya hiyo dunia, huwa nawagawia yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yatakuwa yako. Yani yote haya wewe ukinisujudia tu mimi, ukaniamini mimi Ibilisi, ukashuhudia, ukasujudu mbele yangu, haya yote nitakupa, yatakuwa yako. Yesu kwa sababu alikuwa anajua uwepo wa Mungu mmoja na yeye ni mtume aliyetumwa na huyo Mungu mmoja, alimjibu yule akasema, akajibu akasema, akamwambia imeandikwa. Imeandikwa wapi? Katika Taurati. Imeandikwa wapi? Katika Zaburi. Anamwambia yule Ibilisi akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu anakubali uungu, anakataa uungu. Maneno haya yanatosha kabisa kutubainishia ndugu zangu katika iman na wale ambao hawajamwamini Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pia anaendelea, Biblia inaendelea kutufundisha. Bwana Yesu anaendelea kutufundisha. Wayahudi walipomuona Bwana Yesu kuwa anasema maneno haya, anampwekesha Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja na anamuondoa Mwenyezi Mungu katika zile nafsi za uungu wengi wengi, basi wakamfata, ikabidi wamtumie watu mbalimbali. Mmoja katika watu waliomtumia ni mwandishi mmoja katika Marko sura 12 aya 28 hadi 32. Marko sura 12 aya 28 hadi 32. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika, akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Anamuuliza Nabii Isa sasa, anamuuliza Bwana Yesu, yule mwandishi anamuuliza Bwana Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hapana mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Maneno haya ni maneno ya kiutume. Kwa desturi ya Nabii Isa alikuwa anaongea Bwana Yesu katika mafumbo mafumbo fulani. Ndio maana mpaka leo waumini wameshindwa kumwelewa Bwana Yesu. Biblia inasema mmojawapo wa waandishi alimfikia Bwana Yesu, akawasikia wakisemezana naye. Yaani Bwana Yesu alikuwa darsa na wanafunzi wake. Akamsikia Bwana Yesu akisemezana na wanafunzi wake.
Akatambua ya kuwa amewajibu vema. Yule mwandishi akaona kuwa Bwana Yesu amejibu yale maswali vizuri kabisa. Akamuuliza, akasogea yule, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yaani katika amri zote hapa duniani, wewe Bwana Yesu niambie mimi, tuambie sisi, ni ipi iliyo ya kwanza tuifuate? Yesu akajibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, mimi na ninyi, Mungu wetu ni Mungu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa ufahamu wako wote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu. Yule mwandishi alipoona hivyo ya kwamba Bwana Yesu anamwambia Mungu wao yeye Bwana Yesu na wale Bani Israeli Mungu wao ni mmoja. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umenena vema. Anamuita Bwana Yesu sasa mwalimu. Amemuondosha katika uungu, anamuita mwalimu. Hakika mwalimu umenena vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hapana mwingine ila yeye, na kumpenda huyo Mungu kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona amejibu kwa busara, bimaana amekubali kwamba Mungu ni mmoja, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu, wewe hauko mbali tena na pepo ya Mwenyezi Mungu. Wala hakutokea mtu tena kuuliza swali kama hilo. Huyu ni Nabii Isa, Bwana Yesu. Yeye mwenyewe yuko hai. Anaulizwa hivi, Bwana Yesu yuko hai, hajaondoka katika ulimwengu huu, yupo hapa hapa duniani, bado Mungu hajamchukua alipomchukua. Anaendelea anasema, Biblia inaendelea inasema katika Luka sura 18 aya 18 hadi 19. Luka sura 18 aya 18 hadi 19. Kwa sababu hili ni darsa, lazima tujue kiundani kabisa hivi vitabu vinne vyote tuvipitie, tuone Mwenyezi Mungu aliwaelekeza nini mitume na vipi imekuja imani hizi tofauti na vile mitume walivyopewa. Ndio lengo la darsa hili, ili tupate kufaulu sote, tumwelekee Mwenyezi Mungu, tumwamini Mwenyezi Mungu. Wale ambao si Waislamu wamwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, na waamini mitume wote walitumwa na Mwenyezi Mungu, akiwemo Nabii Isa Bwana Yesu. Biblia inasema tena katika Luka sura 18 aya 18 hadi 19. Wayahudi tena wakaandaa mtu mmoja. Inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Maneno haya yanahitaji pia tafsiri kidogo. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, yani mtu mkubwa huyo ni mtu tajiri. Yani wakajua akimtuma mtu tajiri kwa Nabii Isa, Nabii Isa atamwambia bwana, mimi ndio Mungu sasa. Yule mtu mkubwa mmoja akamfikia Bwana Yesu akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa nini Bwana Yesu anakataa kuitwa mwema? Kwa nini Bwana Yesu amekataa kuitwa mwema? Ayubu sura 25 aya 4 hadi 6. Ayubu sura 25 aya 4 hadi 6. Aya hiyo inasema hivi: Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Ayubu anasema, basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Tazama, hata nyota haiangazi, wala mwezi si safi machoni pake. Seuze mtu aliye mdudu na mwanadamu ambaye ni buu. Ayubu anatufundisha hapa, anasema basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Bimaana kiumbe chochote ambacho kikikaa katika tumbo la mwanamke huwa kimerithi mwili tumboni mwa mama yake, na pia huwa kimerithi mila kutoka kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Hivyo kiumbe hicho kikitoka huwa si safi. Ndio maana Bwana Yesu anasema, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu ni Mungu peke yake ndiye hakuzaa wala hakuzaliwa. Yaani Bwana Yesu hapo anakudhihirishieni kwamba Mungu ndiye mwenye sifa ya kuitwa mwema, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni msafi kwa kuwa hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa Biblia inaendelea kutufahamisha juu ya upweke wa Mwenyezi Mungu katika Marko sura ya 10 aya 17 hadi sura ya 17 hadi 18. Anaendelea Biblia kutueleza. Biblia inaendelea kutueleza juu ya upweke wa Mwenyezi Mungu. Inaendelea kutueleza juu ya Mwenyezi Mungu. Katika Marko aya hiyo sura ya 10 aya ya 17 hadi 18. Anasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akapiga magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Akarudia lile lile alilosema yule mtu mkubwa, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Yesu anaendelea kukataa kabisa kwamba yeye siye mwema, kwa sababu yeye alizaliwa na mwanamke, hawezi kuwa na sifa ya wema. Sifa hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake ndiye hakuzaa wala hakuzaliwa. Anaendelea, Biblia inaendelea kutueleza katika Yohana sura ya 20 aya 17. Yohana sura ya 20 aya ya 17. Biblia inaendelea kutufundisha. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Hapa Bwana Yesu anatuthibitishia, anamwambia Mariam kwamba usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Bimaana Mungu wake yeye Yesu ndiyo Mungu wa Bani Israeli. Anakubali uungu Bwana Yesu, anakataa uungu. Sasa tumepata wapi basi imani hizi za kuja kuitakidi katika dunia kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Kama Bwana Yesu anatuthibitishia maneno haya katika Biblia. Anaendelea Bwana Yesu akutuacha hivyo hivyo. Anamalizia Bwana Yesu anasema katika Biblia, Anatufundisha shahada, namna ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ninyi mmeondoka katika kumwamini Mwenyezi Mungu, hamumwamini Mwenyezi Mungu, hamumjui Mwenyezi Mungu, basi rejeeni kwa Mwenyezi Mungu kwa maneno haya. Katika Yohana sura ya 17 aya ya 3, Bwana Yesu anatufundisha namna ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu anasema katika aya hiyo, anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu kuwa ni wa pekee wa kweli. Wakujue wewe Mungu kuwa ni wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu anamaliza kazi, anasema na uzima wa milele ndiyo huu. Uzima wa milele, mabwana watukufu, ndugu zangu Waislamu, kibibilia uzima wa milele ndiyo pepo. Bwana Yesu anatangaza pepo hapa, anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu kuwa ni wa pekee tena wa kweli, na mimi Yesu uliyenituma. Aliyetumwa ana cheo gani? Haya ni mazingatio kwa watu wenye akili. Sasa kama Bwana Yesu anayasema maneno haya, Nabii Musa amesema maneno hayo, Nabii Daudi amesema maneno hayo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema maneno hayo katika aya nilizotanguliza kuzisema. Imepatikana wapi basi imani hizi? Hebu tumuulize Bwana Yesu, labda kuna maneno mengine uliyoambia watu kinyume ya haya ambayo umezungumza. Bwana Yesu anajibu katika Mathayo sura ya 13 aya ya 24 hadi 30. Mathayo sura ya 13, wale wenye kuandika inshallah wawe wanaofuatilia darasa hili waandike inshallah ili wapate mafunzo inshallah. Katika Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi 30, Biblia inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata basi wapi tena magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni magugu, muyafunge matita matita, muyachome moto, kisha muikusanye ngano muiweke halani mwangu. Bwana Yesu akaondoka akawaaga makutano. Makutano wakawa hawajaelewa mfano huu. Nadhani hata ninyi wasikilizaji sasa hivi mtakuwa hamjaelewa mfano huu wa Bwana Yesu. Nadhani mnataka sherehe, nitoe sherehe mimi nitoe tafsiri. Sasa si mimi nitakayetoa tafsiri, bali namwachia Bwana Yesu mwenyewe ndio atutolee tafsiri juu ya mfano huu. Anaendelea Bwana Yesu anatufafanulia, anatolea tafsiri katika hiyo hiyo Mathayo sura 13 aya ya 36 hadi 43. Bwana Yesu anasema hivi, Biblia inasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akisema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama muonavyo magugu yakusanyavyo na kuchoma moto, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, Nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri la moto, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Mfano huu Bwana Yesu anatufafanulia hapa. Anasema akawatolea mfano mwingine, naifanyia sasa sherehe kuipanua. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Yaani mfano wa ufalme wa mbinguni, yani peponi, mfano wa ufalme wa mbinguni yani peponi umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, yani mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kisha watu walipolala, akaja adui akapanda magugu, yani akaja sheitani Ibilisi akapanda magugu. Bimaana Mwenyezi Mungu alipanda mbegu njema katika ulimwengu, wamuamini kuwa Mungu ni mmoja, lakini alipokuja adui, kuna adui alikuja akapanda magugu, akapanda imani tofauti na ile aliyokuja nayo aliyeileta Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Tunaangalia katika Biblia, katika Mathayo sura 13 aya 24 hadi 36. Aya hiyo inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, yani Bwana Yesu akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Ngano ilipomea na kuzaa, ikaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi tena magugu? Akajibu akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivyo. Wakamwambia, watupa ruhusa twende tukayakusanye magugu tuyachome moto? Akasema, la, msije mkakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja navyo. Yaacheni yote yakuwe hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia kwanza wakusanyao, mkawakusanye magugu muyafunge matita matita, muyachome moto, kisha muikusanye ngano muiweke halani mwangu. Bwana Yesu akaondoka akawaaga makutano. Makutano wakatahayari. Hata wewe msikilizaji wangu utakuwa nadhani unasema sasa hapa Bwana Yesu alikuwa na maana gani? Unahitaji tafsiri ya mfano huu. Sasa si mimi nitakayetoa tafsiri hii, ila namwachia Bwana Yesu mwenyewe ndio atueleze, atutolee tafsiri ya mfano huu. Anaendelea Bwana Yesu anasema katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 13 aya 36 hadi 43. Anasema, kisha Yesu akawaaga makutano. Aya hiyo inasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akawaambia, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa yule mfalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama muonavyo magugu yakusanyavyo na kuchoma moto, ndivyo itakavyokuwa katika siku ya mwisho. Ndivyo itakavyokuwa katika siku ya mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri la moto, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Mfano huu japo Bwana Yesu ameutolea tafsiri, inabidi niutolee na mimi tafsiri ili kuipanua. Bwana Yesu anasema, kisha akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano ule wa magugu yale ya kondeni.
Yale magugu yale ya kondeni? Akajibu akawaambia, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, yani lile shamba linalozungumzwa ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule aliyepanda ni Ibilisi. Yani kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa anawatuma malaika zake. Wale malaika wanakuja katika ulimwengu, wanakuta imani tofauti. Bwana Yesu sasa anawafafanulia ule mfano wa magugu yale ya kondeni. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchoma moto, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Sasa hii ni tafsiri Bwana Yesu amewatafsiria mfano ule wa magugu aliyoukusudia. Labda ni ushereheshe kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatuma malaika zake kuja ulimwenguni. Wakifika ulimwenguni wanakuta imani zimepandwa tofauti na vile alivyowaagiza Mwenyezi Mungu mitume wake. Ndipo malaika huwa wanamuuliza Mwenyezi Mungu, wanashangaa imani hizi zimetoka wapi? Wanakuta kuna imani Mungu anaabudiwa kwa imani ya nafsi tatu, Mungu anaabudiwa kuwa Mungu ni jua, Mungu anaabudiwa kuwa Mungu ni samaki, Mungu anaabudiwa kuwa Mungu ni ng'ombe, au kiumbe chochote alichokiumba Mwenyezi Mungu vinaabudiwa katika ulimwengu huu. Malaika wanashangaa, wanamuuliza Mwenyezi Mungu, hukupanda mbegu njema katika ulimwengu? Wamepatikana basi wapi watu hawa? Mwenyezi Mungu anasema adui ndiye aliyefanya hivyo. Huyo adui ni nani? Anasema ni Ibilisi. Sasa watupa ruhusa twende tukayakusanye magugu tuyachome moto? Anasema la. Yani twende tukayakusanye magugu tuyachome moto, yani tuwakusanye hao waovu tuwaletee gharka. Anasema la, msije mkalete gharka ikachukua waliokuwemo na wasiokuwemo. Waacheni wote wakae hata mwisho wa dunia. Na mwisho wa dunia nitawaambia kwanza, yakusanyeni magugu muyachome moto, wakusanyeni wale waovu wote mkawachome moto, kisha muikusanye ngano muitie halani mwangu, kisha muwakusanye wale walioniamini mimi Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja na wakaamini mitume wangu, muwatie halani mwangu, yani muwaingize peponi. Watukufu ndugu zangu katika iman, hii ni Biblia. Nimewaonyesha ushahidi katika Taurati na nimewaonyesha ushahidi katika Zaburi na pia nimewaonyesha ushahidi katika Injili. Pia niliwaonyesha mwanzo ushahidi katika Furqan, katika Qur'an. Pia mmepata ushahidi wa upweke juu ya Mwenyezi Mungu. Na wasihi ndugu zangu, bila utashi wa nafsi zenu, bila mazoea, bila kusema hapana, mimi nimezaliwa katika imani hii, uzingatie maandiko haya, kisha umwamini Mwenyezi Mungu na kumfahamu uzuri na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maandiko haya niliyokuonyesha. Baada ya kuzungumza haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.